Al Kheri Online TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waumini na msiokuwa waumini, Waislamu na msiokuwa Waislamu, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika mchana wa leo, na rehema na amani nimpelekee mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya Kiyama. Jambo la pili, nawatakia pole na dua kubwa ndugu zetu wa Gaza nchini Palestine. Mungu awape ushindi, awape subra, na nitawaomba Waislamu wote duniani wasimame kuombea dua Waislamu wenzetu wanaopokea adhabu ambayo haikustahili, na Mungu aukomboe msikiti wa Baitul Muqaddas kwa sababu ni nyumba tukufu. Jambo la kwanza leo nitaanza kwanza nimshukuru Bwana Hussein Msopa. Huyu anaitwa Hussein Msopa maarufu kama Sharifu Majini. Mimi namshukuru kwa sababu sina ubaya naye na sitaki nizungumze mengi niwachoshe watazamaji, lakini namshukuru. Nimuhusie tu kwamba kazi anayoifanya anachukua bilika la moto wa jehanamu anaweka kichwani. Nataka nimweleze hilo, ni ndugu yangu, kafanya mengi kwangu na kwake nimefanya mengi, lakini kazi anayoifanya ni kazi ya kujitengenezea moto wa jehanamu. Ni jambo baya sana kumvuruga mtu aliyesimamia haki, tena haki ya kuwanusuru Waislamu. Na nimeshangaa sana BAKWATA, sikumtaja mimi Msopa, sikumtaja mimi, nilitaja BAKWATA. BAKWATA ni brandi kubwa ambayo inaonesha madhaifu yake yako wazi. Na mimi niseme wallahi billahi tallahi, najiapiza kiapo kizito, kama niliyoyasema zidi ya BAKWATA ni ya uongo, basi Mwenyezi Mungu anipe hukumu hapa duniani na kesho akhera, na Msopa Mungu akuinue. Lakini kama niliyoyasema ya kweli, basi Mwenyezi Mungu atakudhalilisha, na wale wote nao watuhumu wanaodhalilisha Waislamu Mungu atawadhalilisha, kwa sababu tufike sehemu tusimamie haki. Nimalize tu na kuwapa watu kibwagizo hiki labda wakujue. Sharifu Majini, wewe ndio ulinifuata mimi nyumbani kwangu, uliniambia uliitwa na Alhadi Musa Salum. Mimi nilikuwa sijui issue yoyote. Ukaniambia Sheikh Alhadi Musa amedhalilishwa na Dr. Mwaka, ni wewe. Na gari iliyotumika kunipeleka mpaka kwa Sheikh Alhadi Musa ni gari ya Asumani Mkambako. Mlinichukua ni nyinyi, mko na Mkambako. Nataka watu wajue na umuogope Mungu. Unaposimamia dini jaribu kuwa mkweli. Mkanipeleka kwa shekhe, shekhe akaeleza. Mimi kwa imani yangu na hata mkamuuliza Alhadi Musa, hakutoa hela yoyote ya press. Mimi nilisema nitalipa press mimi. Nililipa press mimi kwa hela yangu. Nilitoa shilingi 300,000. Baadaye siku ya pili nikatoa tena 300,000. Nataka watu walijue hili. Nakumbuka ilirudi pesa kidogo na pesa yote haijarudi nyingine iliyobaki. Na hiyo pesa alileta Mkambako kwenye simu. Na nyingine nikasema nimesamehe. Na kufanya hivyo mimi nilisema namnusuru shekhe, kwa sababu brand ya Sheikh Alhadi Musa ilikuwa ni kiongozi wakati ule wa Dar es Salaam. Lakini tulipokwenda ule mgogoro, nikafika sehemu nikasema hapana, sisi wote ni Waislamu, hebu tumpe nafasi Dr. Mwaka. Msopa ulikataa kabisa, ukasema hata baraza la ulama la BAKWATA alifai. Wewe Msopa ukaniambia kwa dalili hii itabidi tulizungumze. Ni wewe ndugu yangu Msopa. Tulipolizungumza siku ya pili, ya tatu, ya nne tukaitwa TAKUKURU. Na hata hivi Jumatatu nimeitwa tena TAKUKURU na kwenda kuhojiwa kwa sababu hii issue ya BAKWATA. Na nataka Waislamu wajue. Nataka Waislamu wote wajue. Msopa huyu huyu ukanifuata tena ukaniambia Mwaipopo, nimeshazungumza na mufti, twende kwa mufti. Ukanipeleka wewe mwenyewe mpaka kwa mufti, tukakaa naye ukumbini kwake tukazungumza. Mufti akasema basi yamekwisha, kaendelea na mambo mengine. Msopa huyu huyu akaja tena akaniambia amempigia simu Chizenga, amezungumza naye, ni ndugu yake wa kutoka Tanga Handeni. Ni wewe Msopa. Ukasema wewe hutaki matatizo, umemwomba radhi. Lakini mimi kwa sababu ni mtu mwenye akili nikajiuliza, Msopa, wakati unamzungumza Sheikh Chizenga kwamba hafai, ukujua kama ni kakako kutoka Handeni? Ukujua kama Chizenga akasoma dini? Kwa kweli nilihuzunika sana, japo ulilazimisha tuombe radhi, lakini nilihuzunika sana. Huyu huyu Msopa akaniambia, bwana, itabidi tumzungumze Alhadi Musa na yeye maovu yake ni mabaya na tuchonganisha. Nilimzungumza.
Huyu baadaye Msopa akarudi tena bwana Uladi Mussa ana ofisi yake, itabidi tukamtembelee. Huyu tena akanigeuka akasema Uladi Mussa fai, BAKWATA sasa hivi imeshamkataa, kwa hiyo tusimtembelee. Sasa kwa kweli kama tuna Waislamu wa sura hii na rangi hii, tumombe Mungu atusimamie na atuongoze. Lakini mimi nakushukuru ulioyafanya, Mungu atakulipa. Na kuna nukuu aya moja tu ndani ya Qur'ani, Sura Luqman ni sura 31 aya 17. Mzee Luqman alimuhusia mwanae akamwambia, mwanangu, nenda kasome hiyo aya bwana Msopa. Luqman alimwambia mwanae, mwanangu, simamisha sala, alafu amrisha mema na ukataza mabaya, lakini subiri kwa yale yatakayokufika. Kwa hiyo mimi nilifanya ile kuizungumza BAKWATA nikijua yatanifika makubwa tu kuliko hata haya. Na mimi naamini wewe ni agent. Lakini ninachotaka nikwambie, muogope Mungu. Hizi shilingi mbili tatu tunazolazimisha tupewe za kula na kunywa zina mwisho. BAKWATA imeleta madhara makubwa kwa Waislamu na Uislamu. Hakuna aliyetaka. Na mimi niwahusie Waislamu, jifunzeni muwe wa kweli. Tujifunze sana baadhi yetu Waislamu kuwa wa kweli. Yaani katika sifa zote Waislamu, baadhi si wote, tunazokwama ni ukweli. BAKWATA imeleta madhara makubwa. Mimi nasema hapa sio uficho, siko chumbani, nazungumza kwenye YouTube. Na nilisema kwamba haijawahi kujenga nyumba yoyote ya shehe wa mkoa wala shehe wa wilaya, haijajenga chuo kikuu, haijajenga chochote. Na nikasema na ninasema, nikarudia kwamba pale makao makuu BAKWATA watu ni failures. Sasa wewe kwa kuwa hujui Kiswahili unafikiri failures ni tusi. Failures hata watu tunaosoma shule tuna faili. Kwani ukiniambia MWAIPOPO ni failures, ulifeli form 4 ni tusi? Au ni failures standard 7 ni tusi? Au kwa lugha ya kisomo ulidisco university ni tusi? Naposema failures ni watu walioshindwa, na kama nasema uongo wa kushindwa, wajitafakari makao makuu BAKWATA wamefanya nini? Sasa kama unaona haya ni uongo na Waislamu mnaona duniani ni uongo, na kwa nini tuna tabia ya kumpenda mtu badala ya kukubali wema wa mtu? Mimi nimesema leo sisemi sana, lakini nimekuja kukushukuru Msopa. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana mdogo wangu. Mungu atakupa. Hayo unayoyatengeneza kwa mikono yako, unayoyapanda kwa mikono utayavuna. Wallahi utayavuna. Nenda kushukuru sana, sikutegemea. Kama Waislamu ndo tuna ndimi mbili kama za kwako. Mungu akunusuru mdogo wangu, akunusuru sana. Au maisha uliyoyapata umeyapata kwa sababu ya mgongo wa Waislamu. Kama sio Waislamu hakuna mtu angekujua Msopa. Mimi maisha yangu kufika hapa ni kwa sababu ya Waislamu na Uislamu. Kama sio Waislamu na Uislamu, mimi nisingefika hapa. Nimeshasaidiwa sana na Waislamu. Kwa hiyo siwezi kuona Waislamu wanadhalilika, wanadhulumiwa, mimi nikakaa kimya. Nimeshatetewa sana na Waislamu toka nilivyosilimu mpaka nimefikia leo umri wangu, sijawahi kufanya kazi yoyote zaidi ya kumtangaza Mungu. Na wanaonisikiliza na kuniheshimu ni Waislamu. Na Waislamu ndio wanaonisaidia. Nimepata accident mimi, Waislamu ndio walionitibisha. Zaidi ya milioni 10 walitoa Waislamu. Na mimi walichukulia udugu wa kiimani. Hawakuangalia udugu wa rangi, mpaka Waarabu weupe walikuja kunisupport, kunisaidia. Kwa hayo yote waliyafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kwa sababu unaangalia mdomo, mkono wako ufike kinywani. Thank you my brothers. Thank you very much. Nakushukuru sana. Endelea kufanya unayoyafanya, lakini muogope Mungu, iogope dini ya Mungu, waheshimu Waislamu na Uislamu. Nakushukuru sana. Aliyekutuma kafanya kazi nzuri na Mungu atakutuma vizuri siku ya Kiyama. Aliyekupa kazi hii kakupa kazi nzuri na Mungu atakupa kazi nzuri siku ya Kiyama. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Bwana Msopa. Na nawashukuru viongozi baadhi mnaona kwamba Sharifu Majini yuko right, nakushukuru. Wewe ndio uliyemtukana Sheikh wa mkoa wa Mwanza ukasema ni mwalimu wa madrasa, hata kuwa mwalimu wa madrasa hafai Kabeke. Leo wewe unaniambia mimi namwambia mufti amuondoe Kabeke? Uko serious kweli ndugu yangu Msopa, mdogo wangu, kweli uko serious? Au unatafuta chapa? Sipendi nieleze madhaifu yako, niache. Una mchango mkubwa kwangu katika maisha na mimi na mchango mkubwa kwako maisha, unajua. Ulionifanyia mema Mungu atakulipa, na mema yangu kwako niliyofanya Mungu atakulipa.
Na siwezi, nathamini sana ulionifanyia, na huu ndio Uislamu. Nathamini sana ulionifanyia, na mema ndio yanaondoa mabaya. Kwa hiyo sina sababu ya kukudhalilisha, kukuadhiri. Ni ndugu yangu, tumefanya mengi katika dunia na dini, lakini kwa mwenendo unaokwenda nao, nenda ukajitafakari. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Mimi sina ugomvi na mufti, sina ugomvi na ofisi yote wa BAKWATA. Nimezungumzia brandi nzima ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Na ujue kwamba BAKWATA ndio imechukua dhamana ya Waislamu duniani, Tanzania nzima ni BAKWATA. Taasisi zote hizi, labda nikukumbushe, ujue kwamba wana madhaifu BAKWATA. Jana ni jana nimeona kwenye YouTube Kishki, mtu mmoja tu ana taasisi yake na kaka yake, kenda kumpa mlemavu nini ile bajaji. Bajaji karibuni milioni ngapi Tanzania? Milioni 7, milioni 9.
Milioni 9.
Kishki kainunua kenda kumpa mlemavu. Hata kama ameonesha, kuna kuonesha kwamba ili watu waone, sio lia, kwamba watu waone maskini wapo wanastahili kusaidiwa.
Kwa sababu kwetu hajainunua Kishki, yani wadau ndio walichangia.
Lakini Kishki amefanya uadilifu, si wamechangia watu, wamempa Kishki ile amana.
Sawa.
Wangenipa mimi labda ningeila, wangempa mwingine angeila, lakini kaonesha uaminifu Kishki. Wadau, yeye ndio alienda kamuonesha yule mlemavu, wadau wamechangia, wamempa amana ile Kishki kaipeleka. Ni miongoni mwa sifa za kiongozi mwadilifu. Kwa hiyo BAKWATA mbona haijawahi kufanya hivyo, kumsaidia hata mlemavu mmoja? Tuzungumze tu kweli, BAKWATA haijawahi kumpa mlemavu. Watu wanaosilimu wakienda pale wanaambiwa hakuna hela, wanamchukua bado kwenda msikitini. Kwa hiyo angalieni, mjipime kwamba watu kama kina Kishki wana taasisi ndogo tu Al-Hikma, wanafanya yanayostahili kufanywa na Uislamu, lakini BAKWATA haifanyi. Na tunapoikumbusha BAKWATA inaona kama vile tunaitukana, kama tunaivunjia heshima. Kumbe lengo letu ni zuri tu, tunataka irudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Mimi niwashukuru. Nikukumbusha, ulisema mdogo wangu kwamba taasisi zipo binafsi zina maendeleo. Kumbe unakubali kwamba ziko taasisi binafsi zina maendeleo, taasisi za mtu mmoja mmoja zina maendeleo. Ulizungumza neno zuri sana. Lakini sasa jiulize, kama taasisi binafsi zina maendeleo, kwa nini BAKWATA haina maendeleo? Na ni chombo cha Waislamu wote na taasisi zote zinaelekea pale BAKWATA. Kwa nini BAKWATA inakosa kuwa na maendeleo? Na nakupa mfano, nenda Iringa, kuna taasisi ya Dhinuleni ya Ansari Sunna imefanya maendeleo makubwa sana. Nenda Tanga, kuna taasisi ya Sheikh Salim Barahiyan na Ansari Sunna, wana maendeleo makubwa sana, wana maredio, wana misikiti, wana mashule, wanafundisha dini. Nenda Morogoro, kuna taasisi inaitwa Islamic Foundation ya ndugu yetu Alif, ina maendeleo, ina radio na TV inaonekana Tanzania nzima na nje ya nchi. Dar es Salaam BAKWATA ina redio moja tu iko hapo Halamaini, redio ile mwisho ni Kimara, na huko hata Mbagala haifiki mwisho Temeke. Sasa utaniambia ndio maendeleo tukae kimya Msopa? Kweli? Mashehe wa mikoa hata sehemu ya kukaa hawana, wanakaa kwenye nyumba zao. Ukiambiwa ni shehe wa wilaya unaweza ukashangaa. Sasa kosa langu liko wapi mdogo wangu? Nimezungumzia kuhusu Wakristo na sisi maendeleo. Mimi sikufananisha Uislamu, kwani wakiwa wanafanya jambo zuri hatuwezi tukaiga? Mkristo akijenga chuo kikuu sisi hatulazimiki kuiga. Na haya maendeleo yote wanaofanya Wakristo wameiga kwenye Qur'an na Sunna za Mtume. Huu ndio kweli. Mtume anataka watu wapate maendeleo. Ndio maana Mungu akasema tutoe zaka. Sasa nakushangaa unaposema nimefananisha Uislamu. Mimi sikufananisha Uislamu na Ukristo. Ningefananisha Uislamu na Ukristo ningesilimu. Si ningebaki kwenye Ukristo huo. Uislamu na Ukristo tofauti, viko mbali mbali. Lakini nimefananisha viongozi wa Kikristo. Na kama viongozi wa Kikristo wangekuwa ni wabaya kwa BAKWATA, mbona BAKWATA kila siku inakaa nao na imetengeneza kamati ya amani na maaskofu na mapadri na wachungaji? Ni kweli nawachukia Wakristo? Ni uongo. Kwa hiyo tusizungumze kwa kutaka kutufitinisha na Waislamu, lakini pima uone unayoyasema, mdogo wangu, ndugu yangu katika imani, unakosea sana. Na hata kama BAKWATA wamekupa hiyo tenda ya kufanya hayo, watakuja kujilaumu. Mimi naamini wewe huna sehemu moja unaweza ukatulia. Kwa hiyo mimi nakuhurumia sana mdogo wangu, sitaki kukusema wala sitaki kusema madhaifu yako. Unaposema BAKWATA walinisaidia nilipokuwa Kenya, si kweli, ama maneno ya uongo. BAKWATA haikunisaidia. Wallahi wa billahi. Mimi nimeongea na mufti wa Mombasa wa Kenya, nimempigia simu, nimeongea naye vizuri. Aliyenisaidia mimi kutoka kule prison ni Kalama Tamimu.
Na Sharifu na Maridhia kutoka Zanzibar ndio walionisaidia. Wewe ulisema. Na kama hiyo ni hoja, mdogo wangu Msopa, wewe ni ndugu yangu, unajua nimekusaidia mambo mengi na umenisaidia, sitaki kuyasema, ni haramu. Unapomnusuru Muislamu mwenzako kwenda unatangaza ule wema, haufai. Mimi nilifanya kwako kwa ajili ya Mungu na wewe ulifanya kwangu kwa ajili ya Mungu. Atakayelipa ni Mungu. Unapotoa mkono wa kulia, wa kushoto, hutaki kujua. Kwa ujifunze sana kabla hujasema kutafakari. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Mimi bado nakupenda. Wewe ni ndugu yangu katika imani, ni mdogo wangu, nimekusaidia mambo mengi, na hata kufika hapo Msopa, kwa ukweli mwogope Mungu. Kama si mimi usingefika hapo. Wallahi billahi tallahi, nasema ukweli wala sio uongo. Mimi ndio nilikuchukua nikakupeleka Zanzibar, tumekaa na wewe Bwawani hoteli, ninakulipia mimi kwa siku moja 100,000 kama rafiki yangu. Sisemi hujanisaidia, hata umenisaidia mambo mengi Msopa, sitaki kusema hivyo. Umenisaidia mambo mengi sana. Tumekaa tumefanya mambo mengi ya kimaisha, ya kidunia na ya kutafuta akhera. Lakini nakushangaa brother. Yaani nakushangaa. Hata wale wanaokutuma wamekuona ni mtu wa ajabu. Mimi ni wakunifanyia hayo wewe Msopa? Nilitegemea wewe ndio uwe askari wangu, wewe ndio wakunifanyia hayo mdogo wangu kweli. Asante sana baba. Thank you very much. Nakushukuru. Bye bye. Salamu alaykum.
Unaangalia Al Kheri Online TV.